Usemi wa nabii hakubaliki nyumbani kwao, nadhani unaweza kawa ni tofauti sana ama tofauti kidogo na watu wa jamii ya kusini, hasa Mtwara, Lindi na maeneo mengine. Mtwara ni watu ambao wamekuwa wakikubali sana vitu vyao, lakini pia wamekuwa wakiviheshimu vile vile na wanatafuta namna ya kuviheshimisha. Vivyo hivyo Lindi ni watu ambao wamekuwa wakikubali vitu vyao, alafu ni watu waliojaliwa kwa upendo hivi. Ni watu fulani ambao roho safi, yani hawana muda wao upendo mwingi, na ndio maana nasema ukitembelea kusini bana, moja kati ya kitu ambacho utaenjoy ni namna ambavyo unakaribishwa, lakini pia unavyojisikia ni sehemu ya jamii husika. Sasa hii imeenda mbali zaidi na kuonyesha dhahiri kwamba ni kwa kiasi gani watu hawa wanastahili pia kuburudishwa na kupongezwa ama kupewa mapumziko na raha na watu wa nyumbani kwao. Hii imekuwa kubwa mara baada ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang kutoa tamko ya namna na kitu gani kinachofuata mwisho wa huu mwaka. Kupitia peji ya maneja wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, huyu anaitwa Chopa TZ, alichapisha video mbili ama picha mjongeo mbili zinazomuonyesha Harmonize akifanya show za Mtwara. Moja ni ya muda mrefu kipindi kile ambayo ilikuwa imedhaminiwa na moja kati ya kampuni ya kinywaji, ilikuwa bonge moja la show na ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya kuondoka WCB. So ilikuwa ni kama kuenda kutambulishwa nyumbani na kuwaambia nimerejea, now I'm doing on my own, nafanya muziki wangu nikiwa mimi mwenyewe. Ni moja kati ya show ambayo ilifana vibaya mno. Lakini ya pili ni baada ya kurudi tena, ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni sehemu ya show yake kubwa vile vile, na ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ameenda na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna watu wamejitokeza kumfuata mpaka hotelini na mambo kadha wa kadha, lakini zikachanganywa na nyingine. Lakini kwenye caption akaandika, na Ngwanda sijaona, wanangu mnasemaje? Nimechafukwa, tulimwage. Akamtag Harmonize pale. Ukija kwenye upande wa comments zimekuwepo nyingi sana, lakini Harmonize mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wameverify hapa. Sasa hii imekuwa ni kama taarifa sasa kwamba Konde Gang wanaenda kukiwasha na Ngwanda sijaona mwishoni mwa mwaka huu na wanapeleka tuzo nyumbani. Tunafahamu Harmonize mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwake na umekuwa ni mwaka ambao naamini hata yeye mwenyewe hawezi kuja kuusahau, kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimemsaidia ama kimemfanya awe pale ni support ambayo amekuwa akiipata kwa support ambayo amekuwa akiipata kwa mashabiki zake, lakini pia support ambayo amekuwa akiipata pia kutoka kwenye recording label yake. Ukipita kwenye comments hapa ndo utajua ni kwa kiasi gani hawa jamaa wamekuwa wakikubalika kupita kawaida. Amesema hakuna kama Konde, watayamaliza yote, Konde ni kiboko yao. Mwingine akasema kunani kwetu huko mwaka mpya nini, akaweka alama za fire. Mwingine akasema tunasubiri kwa hamu kubwa sana, yani ebu liwashe na mlimwage tu. Mwingine akasema New Year 2024 let's go. Mwingine akasema huyo akasema kaandika kilugha. Mwingine akasema du blaza, kila kukicha nyie na Ngwanda hamtutendei haki sisi watu wa CCM Kirumba Mwanza, tunawahitaji vile vile kwa sababu Konde Gang is for everybody. Akaweka alama ya kucheka. Mwingine anasema tulimwage meneja. Mwingine anasema huyu bado wa Wasafi huku mbona. Mwingine akasema wewe huyu Konde wa sasa hawezi kabisa kujaza kama hivi, akimaanisha kwamba yani picha ambazo zimewekwa pale ni zile ambazo zinamuonyesha ni Harmonize yule wa kipindi hicho akiwa Wasafi. So akisimama mwenyewe kama Konde Boy ama Harmonize akiwa chini ya Konde Music Worldwide haezi akatoboa, hawezi akafikia kiwango kile ambacho alifanya show ya awali. Lakini mwingine ameendelea akasema jamani, meneja njooni mwaka mpya isiwe Christmas. Mwingine akasema wakukaya kunoa ngija. Yes, it means ni lugha ambayo wao wanaelewana. Akasema jamaa anafanya watu wanakuwaza muda wote, unafanya watu wanakosa amani kabisa. Popote linapotajwa jina la Harmonize kuna upande watu wanakosa amani. Huyu mwingine anasema mwambie Harmonize awe ana perform hii ngoma ya ushamba na uno zina vibe sana uwanjani, akamwambia Chopa. So ni comments kibao, siwezi kuzisoma zote ambazo zimechapishwa, lakini ukirudi kwenye upande wa Harmonize mwenyewe ili kuverify hicho, akaweka post ambayo anaonyesha sehemu ya mafanikio ama sehemu Ya kitu ambacho amekifanya kwa mwaka 2023. Tunafahamu Single Again imeendelea kuvunja rekodi tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali duniani, na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuahidiwa sasa na meneja wake kupeleka tuzo nyumbani, kuwaonyesha watu wa nyumbani kwamba what we got in 2023. Sasa na yeye akaonyesha listi ambayo imetolewa na nyimbo 10 bora zinazofanya vizuri zaidi Ufaransa, na hii imetoka katika chart ya Davido ambayo inatoka huko Ufaransa, imechapishwa katika nyimbo 10 bora kabisa kule France, na imeshewa pia na Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Harmonize akairepost kupitia Insta story yake. Imeandikwa ni top 10 the champions amapiano 2023, kwamba ni nyimbo bora za mapiano mwaka 2023 kule Ufaransa. Namba 1 ni Davido Unavailable. Namba 2 ni Tyla ICU kutoka South Africa, Mnike. Namba 3 ni Asake Amapiano kutoka Nigeria. Namba 4 ni Davido Phil kutoka Nigeria. Namba 5 ni King Promise kutoka hii ni Ghana, inaitwa Terminator. Lakini pia kuna Dlala Thukzin ya kutoka South Africa ya iPlan. Lakini namba 7 ni Harmonize kutoka Tanzania, inaitwa Single Again. Lakini pia namba 8 ni Lady Amal kutoka South Africa, inaitwa Hamba Juba. Namba 9 ni Demthunda kutoka South Africa, inaitwa Sgudi Sank. Lakini namba 10 ni Paulo Chakala, yeye anasema inaitwa Yediun. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi. So utakuja kugundua kwamba wana kitu ambacho wanaweza kakipeleka nyumbani na wakapokelewa kwa heshima yao ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaistahili. Ni wazi miongoni mwa watu ambao wana heshima kubwa ama ni watu, miongoni mwa watu ambao wanatambulika nyumbani kwao na wanapewa sapoti kubwa na watu wa nyumbani kwao, basi Harmonize ni mmoja wapo. Na ndio maana nimetanguliza kwa kusema ule usemi wa nabii hakubariki nyumbani kwao ama nabii hakubariki kwao, kwa Harmonize a little bit ina utofauti, kwa sababu jamaa akishuka Mtwara ni sherehe ya burudani, ni sikukuu kubwa, watu wengi hujitoa na kuonyesha dhahiri kwamba wanasapoti kitu ambacho jamaa anakifanya. Nadhani tunatakiwa kufanya hivi kwa wasanii wetu wote, tusisahau makwetu bwana. Hata kama tumefanikiwa katika mikoa ya watu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuonyesha thamani ya kule ulikotoka, lakini pia kuonyesha thamani ya watu ambao wamesababisha kwa namna yoyote ile wewe uwe pale ulipo sasa. Nini maoni yako? Unaweza ukaacha kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, Instagram na Facebook page yetu jina ni lile lile Hatua TV. So tufuate katika mitandao yote hiyo, tunapatikana kwa majina hayo hayo ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.